Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote unapotazama MoTV245, habari za ndani na kimataifa ndani ya Jumanne hii tarehe ni 22 mwezi wa saba mwaka ni 2025. Habari ambazo tumewaandalia ndani ya jamii hii ya leo na yaliyomo ndio haya tutakayowadokezea. Tazama. Mwanaharakati Boniface Mwangi akamatwa. Ruth Chepngetich asimamishwa rasmi. Hatari kwa wanajeshi ndani ya Aberdare. Uvumbuzi wa Lenacapavir. Na mwanaharakati Boniface Mwangi amekamatwa akihusishwa na ugaidi vile vile na utekelezaji wa mali ya upelelezi wa DCI ambako amepelekwa baada ya kukamatwa. Basi kwa habari yote kamili tuipate kwake Shayef Aziz.
Wait, wait. So I'm innocent.
So what are they saying? What are they saying?
Msiogope.
What
Mwanaharakati Boniface Mwangi alikamatwa na maafisa wa polisi waliokuwa wamejihami siku ya Jumamosi, Julai tarehe 20 mwaka wa 2025 saa 3 asubuhi nyumbani kwake huko Nairobi. Kulingana na mkewe Njeri Mwangi, anasema ya kuwa Boniface alipelekwa katika makao makuu ya DCI. Kukamatwa kwake kumewashangaza wengi na kuzua mjadala mkali mitandaoni, huku wanaharakati na viongozi kama vile Jaji Mkuu mstaafu Daktari Willy Matunga na Hussein Khalid wakilaani tukio hilo na kulitaja kuwa ni ukiuaji wa haki za binadamu. Shaif Aziz nikiripotia kutoka MoTV.
Kwingineko, Ruth Kipngetich asimamishwa rasmi na Shirika la Taifa la Maadili ya Michezo ya Riadha pamoja na shughuli zingine zinazohusisha riadha zinazoendelea. Kwa hayo mengi na machache tupate kwake Damaris Bindio ambaye ni mwanahabari wetu mpekuzi, anatuarifu zaidi. Kwako Damaris.
Shukran sana Mohamed Saha. Naam, shirika la kitaifa la maadili ya michezo ya riadha AIU limetangaza rasmi kwamba Ruth Chepngetich amesimamishwa kwa muda baada ya kupatikana na dawa haramu ya kuongeza mkojo iitwayo hydrochlorothiazide. Dawa hii kwa kawaida hutumika kuficha matumizi ya dawa nyingine haramu mwilini. Kwa upande mmoja, hili ni pigo kwa mashabiki wake na taifa lote. Kwa upande mwingine, ni simulizi ya mwanamke anayekumbana na shinikizo kubwa la mafanikio, matarajio ya taifa na labda mapambano ya ndani yasiyoeleweka kwa urahisi. Chepngetich aidha hajasema chochote hadharani hadi kwa sasa. Kimya chake kinasikika kwa sauti kubwa. Je, ni kwa sababu ya aibu? Je, anapitia mtafaruku wa kisaikolojia au je, kuna upande wa pili wa hadithi hii hatujaisikia bado?
Na tukisalia na pwani ni kwamba wanajeshi watatu wa Kenya wauawa huku wengine saba wakiachwa na majeraha mwilini baada ya gari walimokuwa wakisafiria kukanyaga kilipuzi katika eneo la Aberdare, kaunti ya Lamu. Naibu kamishna wa kaunti ya Lamu George Kubai amesema wanajeshi hawa walikuwa wakiwapeleka wenzao eneo la Sankuri kutoka Kiunga wakiwa kwenye gari lingine, wakati gari lilipokanyaga kilipuzi, huku kilipuzi hiko ambacho kilikuwa kimezikwa ndani ya ardhi. Kwa sasa waliojeruhiwa wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Kiunga huku operesheni ikianzishwa. Na Mkenya sasa hivi yaleta dawa mpya inayofahamika kama Lenacapavir ambayo inaweza kudungwa mara mbili kwa mwaka, ambayo inafahamika kwamba itaweza kuanzishwa mnamo mwaka 2026. Kwa habari zaidi kuhusu Lenacapavir tupate kwake Damaris Bindi.
Na kwa habari zilizochipuka ni kwamba Kenya imechaguliwa kuwa mojawapo ya nchi 9 duniani kuanza kutumia Lenacapavir, dawa mpya ya kinga dhidi ya virusi vya HIV inayodungwa mara mbili tu kwa mwaka. Hii ni hatua kubwa kuelekea kumaliza maambukizi mapya ya virusi vya HIV haswa miongoni mwa vijana na makundi yaliyo katika hatari kubwa. Lenacapavir ni sindano inayofanya kazi kwa muda mrefu na imeonyesha mafanikio ya karibu 100% katika kuzuia maambukizi ya virusi vya HIV katika majaribio ya kisayansi. Matumizi yake rasmi yanatarajiwa kuanza mwezi Januari mwaka wa 2026. Damaris Bindio, MoTV.
Kwa yote mwanzo mpaka kilele cha niliyoyadondosha, mpenzi mtazamaji, ni habari za ndani na kimataifa ndani ya MoTV245. Nambari ya rafa ni 4452 au kipenda katika mtandao wa kijamii hashtag ni MoTV Weekend. Pia katika mtandao wangu ambapo huwa naweka habari hizi MoTV245 inafahamika kama Moha the Great katika mitandao ya kijamii. Kwa hayo mengi na machache niliweza kupiga mstari chini yake, na nikutakie usiku mwema.